Kwa hivyo any judgment tukienda kwake na tumwambie Bwana forgive us with sincere heart. Najua kitu moja ambacho kinafanya Mungu wetu ukute ya kwamba okay, anatusamehe lakini unakuta ya kwamba haujatoka. Praise the Lord. Haujageuka, haujabadilika, lakini umetubu na umemwambia nisamehe. Ukimwambia nisamehe, anakusamehe hiyo. Alafu unafungua chapter nyingine tena ya uovu. Bwana wetu apewe sifa. Lakini tuki judgment kuiondoa ni kutubu na kukiri na kutoka hapo kabisa. Kwa sababu David alipotubu na alipokiri, alitoka kwa hiyo dhambi kabisa na haikutajwa tena katika maisha yake. So Mungu aliiondoa na akaondoa the judgment katika maisha yake. So siku ya leo unaweza kuwa na judgment, na tumekuja katika nyumba ya Bwana. Mungu atufungue macho, aondoe judgment ili macho yetu yaanze kuona.